Uamuzi ambao bwana Pastor Ezekiel Odero ameufanya, huo uamuzi ambaye baba yetu wa kiroho ameweza kuufanya. Unaona bwana, sasa uamuzi wenyewe ni upi? Uamuzi ni huu kwamba ameamua rasmi kwamba amewasamehe wale mapasta wote ambao walifanya vituko ile siku ya juzi. Unaona bwana, yaani ameamua tu kuwasamehe yeye kama baba yake, yeye kama baba yao ameamua tu kuwasamehe, kwa sababu hata Biblia inasema samehe mara saba sabini, na ndicho baba yetu wa kiroho alichokifanya, which is okay, which is very fine kabisa. Yani thank you very important, watu wa Mungu, kwamba alichokifanya ni kitendo cha utukufu sana, ni kitendo ambacho tunaweza tukakisapoti we wote on behalf of New Life member. Ama unasemaje, mtu wa Mungu? Wewe una maoni gani? Unataka kusemaje bwana? Tuambizane, maoni ya mtu yanazingatiwa, tuambizane. Wewe unasemaje bwana? Mimi na imani na nina raha sana kwa sababu ameamua kuwaambia kwamba bwana, mimi pamoja na hivyo vituko vyote mlivyovifanya, mpaka kutumia picha za kutumia washirika picha za uchi, kufungua, kuendesha, kununua magari kabla hamjajenga makanisa, nimewasamehe yote mliokuwa mmeyafanya. Amewaacha huru kabisa kwamba sasa iwe hivi kwamba mimi nawasamehe kama Mungu wa mbinguni anavyotusamehe dhambi zetu kila siku, na mimi pia nimewasamehe, na Biblia inasema samehe mara saba sabini, na ndicho alichokifanya. Sasa kazi kwenu nyie mapasta ambao mmesamehewa, kwamba muachane na mambo ya ajabu ajabu, muachane na mambo ya ajabu ajabu, muende mkafanye kazi ambayo mmetumwa. Na mkumbuke kwamba hii kazi hamjatumwa na Pastor Ezekiel, hii kazi mmetumwa na Mungu through Pastor Ezekiel Odero, kwa sababu hata mimi hapa binafsi ama hata sisi hapa washirika wa New Life binafsi hatufanyi haya kwa sababu ya pasta, tunafanya haya kwa sababu tuna wito, tumetumwa na Mungu kuja kufanya haya tunayoyafanya through Pastor Ezekiel Odero. Sasa kazi iko kwenu nyie mapasta, mwache hivyo vituko ambavyo mmekuwa mkivifanya. Tunataka hii ministry igrow, tunataka ministry igrow, yani hatutaki awaye mtu yoyote yule ambaye atafanya madhabahu yetu idharaulike, atafanya madhabahu yetu iende chini, atachafua jina la madhabahu yetu ya New Life. Kama Pastor Ezekiel anavyowaambia kwamba New Life sio ya mtu mmoja, New Life ni watu wengi. New Life is a ministry, na hiyo ministry ni mimi hapa binafsi na wewe hapo binafsi mtazamaji. Ndivyo alivyofanya, ndivyo anavyosema Pastor Ezekiel, kwa sababu hata ukijaribu kuangalia wanaotuma taifi sio tu wako pale Mavueni, wengine wako kule, wengine wako Mombasa, yani all over the world. So New Life is a ministry, not individual. Inatakiwa muelewe. Sasa kazi kwenu nyie mapasta, na nataka tu ni wa warning kitu kimoja, ni wa warning kitu kimoja kwamba hatutaogopa ama hatutatishwa na mtu yoyote yule, hata kama ni pasta, kwamba eti kuna vituko vimetokea maeneo yako, unatapeli watu alafu tuache kukuexpose. Lazima tu expose. Once we are done a lot of investigation on that matter, we must expose it because we want this ministry to grow. We want this ministry to grow na ibless watu kama ilivyokuwa ina bless. Unaona bwana, sasa sisi hatutosita kabisa, wala usitutishe na hautatutisha. Hiyo tunataka tu tuiweke wazi kabisa, tuelewane watu wa Mungu, na hatutishani jamani. Lengo letu hapa moja ni watu tupone kama tulivyoponwa. Mimi nimepona, mimi nimepona. Nikikwambia nimepona, elewa nimepona. Nilipitia mambo mengi sana, lakini ile altar ya New Life, hii altar ya New Life ikaniokoa. So mimi sitakubali kabisa hii altar ichafuliwe kivyovyote vile, kwa sababu mimi najua ina uwezo, na hata wengi sana wanakujaga na shuhuda zao na wanazisema, na dunia inaona na mataifa yanaona. So huu ni uamuzi mkubwa sana kwa pasta, ameamua kuwasamehe wale mapasta. God bless you Pastor Ezekiel, God bless your ministry, God bless New Life Peoples na watu wengine wote. Tuna furaha sana. Tuambie mtu wa Mungu, wewe umelichukuliaje hili? Tuambie chini ya comment hapo maoni yako kama kawaida, tutayazingatia na tutayafanyia kazi. We are live from Kilifi 003. Au sio bwana? I'm out for now. God bless you. Asante sana.